Tumekuwa na timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa sisi tunataka kwenda tukawape watu burudani. Lazima tucheze mpira wetu Simba ambao tumezoea kucheza. Hatutaki kwenda kucheza mpira ambao kwamba tukacheze mpira kama wa kubutua butua kwamba hii ni dabi lazima, hapana. Sisi tunataka tukacheze mpira burudani, possess mpira, tumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, na siku zote timu inayomiliki mpira ina nafasi kubwa kupata matokeo. Mchezaji kama Luis hakucheza Mwadui, lakini mechi ya Kagera akacheza. Ukiangalia mchezaji kama Mzamiru ameweza kucheza Kagera, mechi tuliokuja kucheza na Kagera hapa hakucheza. Kwa hiyo tumekuwa na rotation. Mkude umemwona kaingia akatoka, kwa hiyo anaingia Morrison, anaingia anatoka. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya rotation. Kitu kikubwa ni kwamba huwezi kufanya rotation ya timu nzima kwamba leo unacheza kikosi hichi, kesho utacheza kikosi kingine, hapana. Na siku zote timu ambayo inacheza vizuri na inashinda huwezi kuibadilisha. Wachezaji wamejiandaa vizuri, hawana pressure na mechi ya kesho, japokuwa ni dabi. Tunahakikisha kabisa tunaambia mashabiki wetu waje kutusupport.
Ila mimi niseme kwamba kwangu binafsi napenda kusema mchezo mkubwa unachezwa na wachezaji wakubwa. So mchezo utakuwa sio rahisi kwa sababu pande zote mbili wanahitaji kila mtu kushinda, lakini timu itakayojiandaa vizuri basi itaibuka na ushindi. Niseme kwamba mashabiki wa timu yangu waje kwa wingi, sisi tumejiandaa vizuri na pressure sisi kama wachezaji tumewaachia watu wa nje, sisi hatuna pressure. Mchezo tuliuandaa vizuri, walimu wameweza kutoa kile ambacho wanacho ili tuweze kufanya kile ambacho tunakihitaji. Kama alivyosema mwalimu, siwezi kuzungumza tumejiandaa hivi, tutafanya hivi, ni kama kuuza silaha, lakini niseme kwamba mashabiki waje kwa wingi, sisi tuko vizuri na tumejiandaa vizuri.
Hatuna mchezaji yote ambaye tunaweza tukamkosa katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote wako kambini na wamekuwa wakiendelea vizuri kabisa na maandalizi ya mechi ya kesho. Hatuna majeruhi, hatuna mchezaji yote mwenye adhabu ambaye tutamkosa katika game ya kesho, kitu ambacho kikweli sisi kama benchi kinatupa faraja kwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba sio mechi rahisi. Mechi ni ngumu kwa sababu ni game ya dabi, na siku zote naweza kusema kwamba hakuna dabi rahisi. Dabi ni dabi. Lakini sisi kama Simba tunaichukulia mechi kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu sisi nia yetu katika msimu hii ni kuweza kutetea mataji yetu yote mawili ambayo ni FA pamoja na ligi, na huwezi kutetea taji kama hutoshinda katika kila game ambayo unaicheza. Kwa hiyo tumejipanga pamoja kwamba mechi itakuwa ni ngumu na ni mechi ya dabi, tuhakikishe lazima tutapata matokeo katika mchezo.